Ujambo mtazamaji wetu, ni furaha kwamba tunakutana tena siku ya leo kwa ajili ya kujadili neno la Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kujadili njia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu ili mwisho wa siku tuje kuwa na uzima wa milele. Leo nawakutanisha nguli wawili, maulama wawili, walimu wa neno la Mungu, walimu ambao wanaweza kutufundisha kuhusiana na dini, walimu ambao wanaweza kutufundisha kuhusiana na njia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Tupo na mwalimu Medad Kyabashasha. Huyu ni mchungaji wa Kikristo ambaye yeye atakuwa anatumia Biblia na Qur'ani kama reference kwa baadhi ya vitu ambavyo atakuwa anafanya. Tunaye mwalimu Kesedee ustadhi, huyu hapa ni kwa upande wa Waislamu. Na mada tulionayo leo ni inasema kwamba Mtume Muhammad hajatabiriwa ndani ya Biblia. Mtume Muhammad hajatabiriwa ndani ya Biblia. Mada yetu itaanza muda sio mrefu, na hapa tumegawa muda kidogo ambao mada itapelekwa kwa dakika 20 kwa walimu wote. Mwalimu atakayeanza atapeleka kwa dakika 20, mwalimu atakayekuja kujibu ataipeleka kwa dakika 20. Kisha tutakuwa na summary kwa dakika 15. Summary zitafanyika kwa dakika 15. Maswali, swali litaulizwa kwa dakika 3 na litajibiwa kwa dakika 5, kisha litakuja kusawazishwa kwa dakika 3 zingine, alafu aliyejibu atakuja kujibu kwa dakika 5. Mwisho tutakuwa na shukurani, tutawapa dakika mbili mbili. Kwa hiyo tunategemea uwe na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kabla hatujaanza, Mwalimu Chikawe mchungaji, tungeomba kidogo tufungulie kwa maombi, lakini vile vile Ustazi Kesedee tutakuomba uje tufanyie dua hapa dakika moja moja kila mmoja wetu tufanye hivyo. Karibuni sana.
Asante. Kama alivyotambulisha kiongozi wetu wa mdahalo wetu hapa, kwa jina naitwa Joseph Ali Chikawe wa Kanisa Halisi la Pentecoste Tanzania, na pia niko na channel inaitwa Pastor Ali Chikawe pale YouTube. Sasa kabla hatujaanza mjadala wetu au mazungumzo yetu, naomba nimshukuru Mungu na tuombe ili Mungu akawe pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka, sifa na utukufu tunavirudisha kwako kwa sababu unastahili. Asante kwa ajili ya wakati na saa ambao umetupatia. Tumeondoka maeneo mbalimbali, umetusafirisha salama hata sasa. Bwana Yesu, kusanyiko hili tunalikabidhi mikononi mwako ili mjadala huu ukawe mzuri, ukalete mafanikio, ukalete baraka kwa wale wanaenda kusikia. Wale ambao wamefungwa na ufahamu, Bwana Yesu tunaomba ukawafungue. Wale ambao wamefungwa na nguvu za giza, Baba ukawafungue nguvu za giza, maana jina lako ni jina linalozidi majina yote, na kila aila ya adui shetani ambayo anaenda kuiandaa kwa ajili ya kuondoa kila ambacho watoto wako wanataka kujifunza, natumia mamlaka ulionipatia katika jina la Yesu, nikiharibu uwezo wa yule adui katika jina la Yesu, ana mamlaka. Asante Mungu wetu kwa sababu utakuwa pamoja nasi, maana umesema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina lako, nawe upo katikati yao. Baba, tunaamini upo pamoja nasi, maana tunakusanyika hapo kwa jina lako Yesu Kristo. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amina. Mwalimu Kesedee ustadhi, tunaomba utufanyie dua kwa dakika moja kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya watu wote ambao wanafuatilia hapa ili tuweze kuanza kipindi chetu, tuweze kuanza mdahalo wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama tulivyokuwa tumependekezwa ni kwamba kabla ya mdahalo wenyewe tunaanza kwa dua. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa uwezo wako na utukufu wako ya Rabbi, tuko hapa kwa ajili yako ya Allah. Ulituamrisha tuweze kutetea dini yako, ulituamrisha tuweze kunusuru dini yako, basi tuko hapa kwa ajili yako. Tunakuomba kwa utukufu wako na kwa uwezo wako tuletee sababu ya mkutano wetu, ya mdahalo wetu uanze kwa salama na umalize kwa salama, kwa sababu wewe ndio umetuamrisha tufanye hivyo. Tunaamini kwamba tuko katika haki na utadhihirisha haki, na ulisema ukweli umekuja, uongo utatoweka. Basi kwa uwezo wako tunakuomba tumalize kwa usalama kama tutakavyoanza kwa usalama. Sala na salama zimwendee kiongozi wa umma, mtukufu wa daraja, bwana wa mitume, kipenzi chako, mbora wa viumbe vyote, nabii wa mwisho aliyeteuliwa. Hakuna nabii aliyekuwa juu ya Nabii Muhammad.
ambaye ndiye rehma zako zimwendee yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba wake na Uislamu wote kwa jumla. Amin, amin, amin. Shukran jazil.
Ni shukurani hizo kwa Mwenyezi Mungu na dua yake ili tuweze kumaliza salama. Mwalimu Kyabashasha, karibu sana. Mada inasema kwamba Mtume Muhammad hajatabiriwa kwenye Biblia. Njoo hapa, una dakika 20 na hivi tunaanza kuhesabu.
Asante. Namshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote ambaye amenipa neema ya leo hii kusimama katika eneo hili na kuweza kuwakilisha mada inayoelezea kwamba Muhammad hakutabiriwa ndani ya Biblia. Kwa nini tunapeleka mada hii ama tunaijadili? Ni kwa sababu kumekuwa na madai ya Waislamu kwa miaka mingi sana, yamkini kupitia Muhammad mwenyewe, ya kwamba alitabiriwa ndani ya Biblia. Kwa hivyo ndani ya Biblia kuna maandiko mengi ambayo Waislamu wanayatumia na kunasibisha kwamba maandiko haya yalimtabiri Mtume Muhammad. Sasa haya maandiko wanapokuwa wanayatumia na kusema kwamba yalimjadili Mtume Muhammad, nisijue kwamba wanakuwa wanajua maandiko yale na kusudia nini, au wanafanya makusudi kupotosha ama waelewi, sijui. Nadhani baadaye watakuja kutuelewesha vizuri. Na tunaposema kwamba Muhammad hakutabiriwa katika Biblia ni kwa sababu Waislamu wamekuwa wanatumia andiko mara nyingi sana la Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 15, sura ya 18 mstari ule wa 15 hadi wa 18, ndio mstari wamekuwa wakiutumia kudai kwamba Muhammad katabiriwa kwenye Biblia. Na sisi kama Wakristo wenye Biblia yetu tunasema hapana, ili andiko unabii huu hauhusiani na Muhammad kabisa. Kwa hiyo naomba msomaji wangu uweze kunisomea hilo andiko ambalo mara nyingi wanalitumia. Yako maandiko mengi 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 tu, lakini andiko kubwa ni hilo ambalo walitumia kudai kwamba andiko hili limemtabiri Muhammad. Naomba nisomee andiko hilo.
Asante. Nasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya ya 15 na kuendelea. Nasoma katika jina la Yesu. 15. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye. 16. Kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa.
Inatosha.
17.
Kwa wanasoma andiko hilo ambalo mara nyingi ulitumia na kulinasibisha na Mtume Muhammad ya kwamba litabiriwa kwenye Biblia kupitia andiko hilo, japo yako maandiko mengi sana wanayotumia, lakini andiko kubwa ni hilo. Sasa andiko hili wanavyokuwa wanalinasibisha na Mtume Muhammad kwamba ndiye aliyetabiriwa katika Biblia kupitia andiko hilo, inakuwa si sahihi, kwa sababu andiko hili la unabii, huu ni unabii wa nabii atakayekuja mfano wa Musa. Andiko hili alihusiani na Muhammad kabisa. Na wao katika kujaribu kulinasibisha na Muhammad, wao wanasema andiko limesema Mwenyezi Mungu atawaletea nabii wana wa Israeli miongoni mwa ndugu zao. Kwa hiyo wanaposema miongoni mwa ndugu zao, wao udai ndugu zao ni Waarabu, watoto wa Ishmaeli. Kwa wanasema wa Ishmaeli ndiye baba wa Waarabu. Kwa hiyo andiko linaposema Mwenyezi Mungu atawaletea nabii mfano wako Musa miongoni mwa ndugu zao, udai ni miongoni mwa Waarabu ambao ni uzao wa nabii Ishmaeli. Lakini haya madai si ya kweli, kwa sababu Ishmaeli sio baba wa Waarabu. Ishmaeli baba yake Ibrahimu alikuwa ni Mwebrania. Kwa hivyo moja kwa moja na yeye Ishmaeli alikuwa ni Mwebrania. Waarabu walikuwepo kabla ya Ishmaeli, kwa sababu kabla ya Ishmaeli kuzaliwa Waarabu tayari walikuwepo. Hata mama yake na wajomba zake walikuwa ni Waarabu wa Misri. Kwa hiyo madai ya kwamba, na hata vitabu vya hadithi ukivisoma huwa vinaeleza wazi kwamba huyu Ishmael alifundishwa lugha ya Kiarabia pamoja alifunzwa Kiarabu na alifunzwa lugha ya Kiarabu na Waarabu. Kwa hiyo hawezi kuwa Mwarabu huyu. Kwa hiyo wanapokuwa wanageuza andiko hili, wanaligeuza kinyume na ukweli jinsi ulivyo, kwa faida ya kutaka kumrasimisha Mtume Muhammad kwamba katabiriwa, kitu ambacho si kweli, kwa sababu habari ya kutabiriwa Muhammad kama mtume anayekuja baadaye au baada ya Yesu, hilo andiko hakuna. Hilo andiko hakuna. Ila maandiko anayoyatumia watu wa maandiko ambayo ni kinyume na uhalisia wake. Sasa hawa ndugu, maandiko yanaposema atawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, maana yake ni nini?
Kumbuka unabii na mambo ya kitabu yaliwekwa ndani ya kabila la Lawi. Hao ndio walikuwa masuala ya kuhudumia madhabahu, makuhani, manabii walitoka ndani ya kabila la Lawi. Tusome mambo ya Walawi yote, sura nzima ile imeeleza vizuri sana kwamba wao ndio walikuwa wamekabidhiwa masuala ya unabii na utume kwenye kabila la Lawi. Na huyu Musa naye alikuwa ni Mlawi. Kwa hiyo Mungu anapoambia ataondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, ana maana ni nje na yale makabila 12. Ni ndani ya makabila yale yale. Maana yake ni nini? Unabii utahama kutoka kabila la Lawi na kwenda kabila jingine miongoni mwa makabila 12. Na hawa ndugu wa Musa anaongelewa ni Waarabu, ni watu gani? Hebu nisomee kitabu cha Kutoka 2:11. Kutoka 2:11.
Kitabu cha Kutoka sura ya 2 aya ya 11, ninasoma kwa jina la Yesu.
Cha Kutoka 2:11.
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake.
Unaona andiko hilo. Kwa hiyo kumbe tunagundua miongoni mwa ndugu zao, bi maana ni wale wale Waebrania kwenye makabila yale 12. Kwa hiyo tunaambiwa ndugu za wana wa Israeli ama ndugu za Musa wanaongelewa si Waarabu, ni Waebrania, kwa maana ule ule uzao wa Yakobo kwenye yale makabila 12, au ndio wana miongoni mwa ndugu zao. Kwa hiyo sasa na baadaye wanaweka hoja na vigezo vingi. Hata ukisoma Kumbukumbu la Torati 15:12 inaeleza wazi kwamba utakapokwenda kumchagua kiongozi, hata Yeremia 34:9 inasema utakavyokwenda kumchagua kiongozi kumweka, mchague mmoja wa ndugu zako katika Waebrania ndio muweka aweze kuwa nani? Kiongozi. Kwa hiyo wanaposema miongoni mwa ndugu zao, Waislamu udai hawa ndugu ni Waarabu, kitu ambacho sio kweli. Hawa ni Waebrania, kwa maana unabii unahama sasa kutoka kabila la Lawi na ukuhani unaenda kabila lingine ambalo ni kabila la Yuda. Huko ndiko alikotokea Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba unabii ule ulimlenga Yesu Kristo moja kwa moja, wala si Mtume Muhammad, na kwa vigezo na ushahidi wazi kwamba huyu aliyelengwa alikuwa ni Yesu Kristo. Na mara nyingi wao Waislamu husema kwamba nabii mfano wa Musa ni Muhammad kwenye andiko hili, kwa sababu wanatoa vigezo. Wanasema Musa alitumwa alipokuwa na umri wa miaka 40 na Mtume Muhammad alipata utume alipokuwa na umri wa miaka 40, kitu ambacho ni uongo, si kweli. Musa alipata utume akiwa na miaka 40. Musa alipata utume akiwa na miaka 80. Nisomee Kutoka 7:7.
Kutoka sura ya 7 aya ya 7,
Kwa sababu miaka 40 Musa aliishi Misri pale kwenye nyumba ya Farao, na miaka 40 Musa aliishi uhamishoni kwa mkwe wake Yethro ambao ni Ethiopia ya leo, na miaka 80.
nasoma kwa jina la Yesu. Kutoka 7:7. Neno la Mungu linasema, huyo Musa alikuwa ni mtu wa miaka 80 umri wake, na Haruni alikuwa ni mtu wa miaka 83 hapo waliponena na Farao.
Asante sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Musa alianza kutumwa na utume akiwa na miaka mingapi? 80, wala sio miaka 40.
80.
Kwa hiyo vigezo kwamba alikuwa na miaka 40 vya uongo si kweli, na wanatoa vigezo vingi ambavyo kimsingi ni vigezo vya kimwili. Wanasema Musa alioa, Muhammad alioa, kwa hiyo ndio nabii mfano wa Musa. Hiyo sio kweli, maana baada ya Musa kuna manabii wengi walipita kama kina Daudi. Daudi alikuwa ameoa na mke, Musa na mke. Tuseme ndio nabii mfano wa Musa. Kuna mara wanasema Muhammad anasema ana jina anaanza nabii Hemu, jina Muhammad Hemu, na Musa nabii anaanza Hemu, kwa hiyo ndio nabii mfano wa Musa. Si kweli. Ingelikuwa ni hivyo tungesema ni nabii Malaki, maana Malaki huku Musa M. Kwa vigezo wanavyotumia Waislamu vya kujaribu kumnasibisha Mtume Muhammad andiko hili ni vigezo vya kimwili ambavyo havina msingi wa kimaandiko. Wanatafsiri maandiko kinyume nyume kabisa kwa lengo la kumrasimisha Muhammad aonekane kweli katabiriwa kwenye Biblia. Japo wewe unashangaza, wanadai kwamba Biblia imeharibiwa Waislamu, imetiwa mikono, haifai, ndio maana Qur'an imekuja kuweka mazingira sawa, lakini wakati huo huo akamwambia namtabiri Muhammad bwana. Sasa hii Biblia walioharibu waliharibu wakati utabiri wa Muhammad kweli? Hiyo inaingia akilini kweli? Sasa wewe kusema Biblia imeharibiwa, haifai tena, haina maana, alafu na Biblia hii, Biblia Injili haipo ya Yesu wala Torati ya Musa haionekani, bali kuna kumbukumbu tu, alafu akatoa sema fungua kumbukumbu la Torati bwana. Sasa hii unakuwa unachanganya wasikilizaji wako na inadhihirisha kwamba anayoongea hayana ukweli wa aina yoyote. Lakini nabii anayelengwa hapa ni Yesu Kristo mwenyewe kwa vigezo vya kiroho. Maana tunaposema nabii mfano wa Musa ni Yesu, maana yake nini? Maana ya Musa kuwa nabii mfano wa Yesu, Hii haimaanishi tu kufanana kwa sura, bali inagusa nafasi ya kiroho, kazi na mamlaka ya huduma. Hivyo kigezo kikuu ni kiroho. Hii ndio maana nabii mfano wa Musa ambaye ni Yesu haina maana kufanana katika mwili, bali inagusa nafasi ya kiroho, kazi na mamlaka ya huduma aliyokuwa na nabii Musa. Sasa anakuja Yesu aliye zaidi ya Musa. Kwa hiyo Musa alikuwa ni kivuli, na unabii huu ulikuwa unatumia kivuli, sema typology, kwamba atakuja mfano wa Musa, lakini atakuwa zaidi ya Musa. Sasa vigezo vya kiroho vinavyodhihirisha kwamba huyu nabii anayetajwa hapa ni Yesu Kristo ni vigezo vya kiroho ambavyo ndio tunafanisha kwamba huyu ndiye nabii mfano wa Musa wala si mwingine. Kigezo cha kwanza kwamba nabii anayeeleweka kwenye andiko hili ni Yesu wala si Muhammad. Musa alipozaliwa, Farao alitoa amri ya watoto kuuawa. Unaposoma Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 15 wa 16 na mstari wa 22. Farao aliamuru watoto wa kiume wauawe. Na kwa nini alikuwa analengwa Musa? Ili kuzima huduma ya ukombozi wa wana wa Israeli kwa watoa wa Misri kwenda nchi ya ahadi Kanaani. Hiyo ni Kutoka sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 22. Lakini pia Yesu alipozaliwa, Mfalme Herode aliweka amri ya kuua watoto.
Ninasoma
Lengo na nia ilikuwa inatafutwa kuzima huduma iliyokuwa ndani ya Yesu ya kuwakomboa watu kutoka utumwa wa dhambi kwenda kwenye kuishi maisha matakatifu. Kwa unaona huduma ilikuwa inatafutwa hapa, si kingine, kuiua ile huduma. Musa atafuta huduma kuiua, asikomboe wana wa Israeli kutoka nyumbani na Farao, na Yesu atafuta huduma, akatafuta kuuawa ili kuwa huduma ya kuwakomboa watu kwenye makucha ya shetani. Ili Mathayo 2:1 hadi 16. Watoto wa kiume waliamriwa na mfalme kuuawa, na kwa Musa waliamriwa kuuawa. Kwa hiyo hii ndio kigezo cha kiroho cha nabii mfano wa Musa cha kwanza. Nina vigezo 20 vya kiroho ambavyo kwamba andiko hili alimuhusu Muhammad kabisa, mtazamaji wangu, linahusu utabiri ni Yesu Kristo mkuu wa uzima wala si mwingine. Lakini ukisoma ile Kutoka 3:8 hadi 10, Musa aliamriwa atoke Misri aende Kanaani, ndio Israeli. Haya basi nakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Lakini pia tukisoma kwenye Mathayo 2:16-20, Bwana Yesu aliamriwa atoke Misri kama Musa. Musa aliamriwa atoke Misri na Bwana Yesu aliamriwa atoke Misri arejee nchi ya ahadi Kanaani. Hivi ndio vigezo vya kiroho vya nabii mfano wa Musa. Lakini pia tunaposoma Kutoka 14:21, kigezo cha tatu, Musa ni nabii aliyefanya muujiza katika bahari. Kisoma ile Kutoka 14:21, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akafanya bahari rudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya kuwa nchi kavu. Lakini tukisoma kwenye Mathayo Marko 4:36-41, tunakuta Yesu na yeye alifanya muujiza juu ya bahari, aliituliza bahari. Kwa hiyo unaona kwamba nabii mfano wa Musa kwa vigezo vya kiroho ni Yesu Kristo kwa andiko hili, wala si Muhammad. Wanamchomeka tu kwa malengo ambayo wanajua wao, lakini ukweli ni huo. Kigezo kingine kwamba huyu nabii mfano wa Musa hakuwa Muhammad bali ni Yesu Kristo tunaposoma. Lakini pia upande wa Muhammad afanya miujiza. Kisoma ile sura cha Ankabuti sura 29 50, na walisema mbona kuteremshiwa miujiza kutoka kwa Mola wake? Sema miujiza kwa Mwenyezi Mungu tu, akitaka atakuteremshieni na kama hataki basi, nami akiwa ni mwonyaji mbainishaji dhahiri. Kwa Muhammad mwenyewe hakuwa na miujiza wala baada ya miujiza wala haijui. Na kuna aya nyingine alipoulizwa akasema miujiza vipi? Akasema bwana sikilizeni, mimi ni kwa hoja tu, miujiza si wakati wangu. Mimi ni mtu wa hoja tu, sio miujiza. Kwa akasema kila nabii ana ishara yake. Mimi ni wa hoja tu. Miujiza alikuwa ni wengine. Kwa moja kwa moja anachomoka hapa kwamba Yesu nabii mfano nani? Wa Musa. Kwa andiko hilo la Kumbukumbu la Torati, nabii mfano wa Musa ni Yesu Kristo mwenyewe wala sio mwingine. Tukisoma ile Kutoka 34:27 hadi 28, Musa alifunga siku 40 akiwa maeneo ya porini milimani huko. Lakini tukienda kwenye Mathayo 4:1-2, Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana bila kula chochote. Kwa hiyo ili nabii Muhammad awe nabii mfano wa Musa, tungeona aya Muhammad alifunga siku 40 usiku na mchana bila kula wala kunywa chochote. Kwa nabii mfano wa Musa ni Yesu wala si Muhammad kwenye andiko la Kumbukumbu la Torati ndiye aliyekuwa na lengo mkuu wa uzima. Lakini pia tukisoma Musa alikuwa na kanisa jangwani. Tukisoma ile Matendo 7:36-38, Musa alikuwa anaongoza kanisa jangwani. Lakini pia Bwana Yesu alianzisha kanisa, ile Mathayo 16:16-17 alianzisha kanisa.
Lakini pia tukisoma watu wa Musa walibatizwa, ile Wakorintho wa kwanza 11:4, na tukienda kwenye Mathayo 28:18 20 na Yohana 4:2, Bwana Yesu pia ameagiza watu wake wabatizwe. Kwa kama Muhammad alikuwa nabii mfano wa Musa, tungeona watu wa Muhammad wanabatizwa, lakini nabii mfano wa Musa sio Muhammad, ndio maana watu wake wabatizwe. Lakini pia tukisoma ile kwenye Kutoka 34:29, Musa aliposhuka mlimani uso wake uling'aa, aling'aa uso kabisa. Lakini pia tukisoma kwenye Mathayo 17:1-2, na Yesu alipotoka mlimani uso wake uling'aa, wakashindwa kumwangalia. Na Musa aliposhuka toka mlimani uso wake uling'aa, wakashindwa kumwangalia. Kwa hiyo nabii mfano wa Musa ni Yesu Kristo, wala si Muhammad. Pia Musa alifanya agano la damu za wanyama Kutoka 24 mstari wa 8. Lakini tukisoma pia Yesu Kristo Mathayo 26, 26, 28, Bwana Yesu alifanya agano jipya kwa damu yake mwenyewe. Huyu Musa alifanya agano la damu kupitia wanyama, Bwana Yesu alifanya agano la damu kupitia damu yake mwenyewe. Kwa hiyo huyu ndio nabii mfano wa Musa ili kuwakomboa watu. Tukisoma Bwana Yesu, Musa alipewa amri na sheria za Torati, yaani alitoa maagizo ya Mwenyezi Mungu, watu waishije, wafanyeje, waenendeje, maelekezo ya kimungu, neno la Mungu. Alipewa maelekezo hayo Musa kutoka alikuwa mlimani, Kutoka 20 yote ukisoma. Lakini pia Bwana Yesu alitoa maelekezo ya kidini, maisha watu waishije ya kimungu, wafanyeje, alipokuwa mlimani vile vile, Mathayo 28:16 aliagiza hayo. Kwa hiyo huyu ndiye nabii mfano wa Musa, wala si Muhammad. Lakini pia Musa yeye alikuwa ni nabii na Yesu ni nabii na zaidi ya nabii. Hilo linajulikana, wala sina haja kutoa andiko, watu wote wanalijua hilo. Lakini pia Musa alikuwa kama Mungu kwa Farao. Ukisoma Kutoka 7:1, alikuwa kama Mungu kwa Farao Musa. Lakini pia Bwana Yesu ni Mungu aliyekuwa kama mtu, wa Filipi 2:5-8. Huyu alikuwa ni typology, alikuwa ni Mungu kwa Farao. Ila Yesu alikuwa ni Mungu aliyevaa mwili. Soma Filipi 2:5-8. Kwa hiyo tukija Musa, tukisoma kigezo cha 12, tukisoma Hesabu 12:3, inasema Musa alikuwa ni mpole sana kuliko mtu mwingine yeyote hapa chini ya jua. Alikuwa ni mpole sana Musa. Tukisoma vile Yesu alikuwa ni mpole, tukisoma ile kwenye Mathayo 11:8-29, Yesu alikuwa ni mpole sana. Kwa hiyo huyu ndiye nabii mfano wa Musa. Vigezo vinaendana, ni vigezo vya kiroho, sio vya kimwili. Alioa na huyu kaoa, alikufa na huyu kafa. Sasa tukiweka vigezo hivyo, manabii mfano wa Musa watakuwa sio Yesu, watakuwa kina Isaya, maana wenyewe walioa na wenyewe walikufa. Sasa haiwezi kuwa hivyo. Musa aliacha nyumba ya kifalme Misri ili kutumikia watu wa Mungu. Ukisoma ile kitabu cha Kutoka. Lakini pia Yesu aliacha utukufu wa mbinguni ili kuokoa wanadamu. Soma ile Ibrania 11:24-26 na Filipi 2:6-8. Musa aliacha utukufu ikulu awakomboe watu. Na Musa na Yesu aliacha utukufu wa mbingu kuja kuwakomboa watu. Kwa huyu ndiye nabii mfano wa Musa ambaye ni Yesu kwa mujibu wa andiko la Kumbukumbu la Torati 18, 15, 18, wala si Muhammad. Lakini pia Yesu, Musa alisimama kama mpatanishi kati ya Mungu na Israeli. Ukisoma ile Kutoka 32, 30 hadi 32, alikuwa ndio mpatanishi. Lakini upande wa Yesu Kristo, yeye yani Yesu ni mpatanishi wa agano jipya kwa wanadamu wote. Timotheo wa kwanza 2:5-6 inasema Mungu ni mmoja na mpatanishi ni mmoja kati ya wanadamu, mwanadamu Kristo Yesu ni mmoja tu ndiye anayepatanisha watu, sio mwingine. Lakini Musa ukisoma ile Hesabu 21:8-8-9, Musa alinua nyoka wa shaba ili watu wapate kuponywa. Sasa ukija kwenye Yohana 3:14-15, Yesu alinyanyuliwa msalabani ili kila aminiye apate uzima wa milele. Maana aliwaambia kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba, na mimi nitainuliwa vile vile. Kwa hiyo ile nyoka wa shaba ilikuwa ni typology ya Yesu pia. Kama ilivyo watu wakagala wakapona, na Yesu akienda msalabani watu waangalie wapate uzima wa milele. Kwa hiyo nabii mfano wa Musa ni Yesu Kristo kwenye andiko la si Muhammad hata kidogo. Ukisoma ile Yohana 8, Musa aliwaongoza wana wa Israeli kutoka utumwani Misri kwenda nchi ya ahadi, na Yesu aliwaongoza kutoka dhambini kwenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Yesu aliacha utukufu wa mbingu. Musa aliwaongoza wana wa Israeli na Yesu aliongoza kanisa. Kwa hiyo nabii mfano wa Musa kwa mujibu wa andiko hili ni Yesu Kristo mwenyewe. Hebu nisomee ile andiko la Matendo ya Mitume 3:19-23. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 hadi 23. Hawa mitume wa Yesu Kristo waliokuwepo wanadhibitisha hilo. Nisomee kwa haraka na dakika mbili tu.
Asante. Matendo ya Mitume sura ya 3 aya 20, 21,
3 19 hadi 23. Mstari wa 19
19 hadi 23, ninasoma kwa jina la Yesu. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. 20 Apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani. 21, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. 22, kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayoyanena nanyi.
Asante sana. Kwa hiyo tunamuona nabii, nisomea kwa haraka haraka Matendo 7:37 vile vile. Kwa haraka haraka 7:37. Tunamuona Mtume Petro anadhibitisha, jamani, nabii mfano wa Musa aliyetabiriwa ndiye Yesu Kristo mwenyewe ameshakuja, ndiyo huyu, mumwamini msipaze shingo. Na amenukuu vile vile kwenye ilivyoandikwa kwenye Matendo kwenye Kumbukumbu la Torati 18:18. Nisomee haraka haraka.
Matendo 7:37. Musa huyo ndiyo aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Huyo ni Stefano, na anazidi kuwekea, anagongea muhuri kwamba nabii mfano wa Musa ni Yesu Kristo wala si Muhammad. Na ni vigezo vya kiroho, si vya kimwili.
Amina. Amina.
Kwamba alioa, alikufa, sio aliacha kunyonya, akaacha kunyonya akiwa ni mdogo. Hivyo ni vya kimwili ambavyo kila mtu anavyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili, nabii mfano wa Musa ni Yesu Kristo wala si Mtume Muhammad kwa vigezo vya kiroho. Mungu awabariki. Amina.
Amen.
Shukrani sana Mwalimu Medadi, Mwalimu Medadi Kyabashasha, naona umetufanyia mada yetu vizuri kabisa ukiwa unatetea mada hapa kwamba Mtume Muhammad alikuwa hajatabiriwa ndani ya Biblia. Sasa anayefuata sasa hivi ni mtaalamu Mwalimu Kesedee Ustadhi. Yeye anakuja kututhibitishia kwamba Wakristo mnasema hamuamini Mtume Muhammad, mbona ametabiriwa kwenye kitabu chenu? Tunawaletea kitabu chenu na tunawathibitishia kwamba Mtume Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia. Mwalimu Kesedee Ustadhi, karibu sana. Muda wako huu hapa, una dakika 20 za kupeleka mada mpaka watu waelewe, na nyinyi watazamaji wetu mtafanya maamuzi kwa sababu mtaona kinachoongelewa. Karibu sana mwalimu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zetu katika Adamu wa Kristo tunawamkia. Mimi nashukuru sana kwa kupewa nafasi kama hii ili niweze kutoa majibu ya mada ambayo imetolewa na ndugu yangu Bwana Medadi. Mada inasema kwamba Mtume Muhammad hakutabiriwa kwenye Biblia, na moja katika andiko ambazo zimetumiwa hapa kwamba Muhammad haihusikani na andiko hilo, tumeambiwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 18:18. Masikitiko ambayo mimi ninayo ni kwamba ndugu yangu Bwana Medadi amezungumza kwamba Mtume Muhammad hakutabiriwa katika vigezo alivyovitoa yeye. Vigezo alivyovitoa yeye si Mungu kasema, ametoa mafikra zake alivyokuwa anafikiria. Aliyetoa unabii huu ni Mungu mwenyewe akimwambia Nabii Musa. Huyu huyu Mungu ndio angetutambulisha kutuambia kama huyu mfano wa Musa ni nani. Lakini hebu acha kwanza nifate kidogo tu, sintaweza kuchukua vyote isipokuwa amezungumza vitu vingi. Mojawapo amesema Ismaili si baba wa Waarabu. Kwanza ungetoa andiko hilo, Ismaili si baba wa Waarabu. Ukitoa neno Ebrania, Ebrania ni nani? Asili yake ni nini na imetoka wapi? Kwa sababu kabla hata ya lugha ya Kiebrania kulikuwepo hata lugha kabla ya Kiebrania. Aya ziko nyingi, ilikuwepo lugha kabla ya Kiebrania. Sasa walikuwa wanaitwa wanani? Ibrahimu alikuwa kabla ya Kiebrania, Ibrahimu alikuwepo. Kiebrania kimeanza kwa mtu anaitwa Eberi. Sasa baba yake na Eberi aliongea lugha gani? Babu yake na Eberi kaongea lugha gani? Na wakati hao wa babu zako waliitwa wanani? Hicho ndicho kitu cha kimsingi. Kwa hiyo tatizo ya kuita Ebrania si maana kwamba Ismaili hawezi kuwa Mwarabu. La, hicho kitu inabidi uweze ukifikiria. Jambo la pili unasema miongoni mwa ndugu zao, unatoa Kutoka 2:11, ndugu zao ni Waisraeli. Kitabu hakikuhusu, ingelikuwa ndugu zao ni baina yao. Mungu anasema ni katika ndugu zenu, baina yenu. Lakini kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 18:18 kinasema katika ndugu zenu, ndugu ya Waisraeli wote, nchi ya Israeli, ndugu yao, maanake ni ndugu atakayekuwa nje kabisa ya Israeli. Na nitatoa ushahidi katika hilo. Hebu tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 25:17 18. Kama uko tayari kule unaweza ukatusomea. Mwanzo 25:17 18.
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 25 aya ya 15 mpaka 18.
Aya ya 17 mpaka 18.
17 mpaka 18 nasoma kwa jina la Yesu.
Naam.
Na hii ndiyo miaka ya maisha ya Ishmaeli, miaka 137. Akakata roho, akafa, akakusanyika kwa watu wake. 18. Wakakaa toka Havila mpaka Shuri unaoelekea Misri kwa njia ya kwenda Ashuru. Akakaa katikati ya ndugu zake wote.
Unaona hapo kitabu kinasema Ismaili akakaa katika ndugu zake wote. Ukija hapo utufahamishe hawa ndugu zake wote ni kina nani? Amekaa katika ndugu zake wote. Je, ni ndugu zake wa Israeli kwa sababu alikuwa pembeni ya Israeli, au ndugu zake ni Waarabu? Ikiwa ni Waarabu itakuwa imevunja hoja yako ya kusema kwamba Ismaili si ndugu wa Waarabu wala si Mwarabu. Na kama si katika ndugu zake Waarabu, bimani itakuwa ni ndugu zake wa Israeli. Hiyo ni Biblia. Ukija hapa tofautisha katika viwili, ni ndugu zake Waarabu au ni ndugu zake wa Ibrania au wa Israeli. Akiwa ni ndugu zake wa Israeli itakuwa na maana kwamba kizazi chote cha Ismaili wameitwa ni ndugu ya Waisraeli. La sivyo utakuwa umehakikisha kumbe ndugu zake ni Waarabu, bimaana Ismaili alikuwa Mwarabu. Tofautisha katika viwili hivyo. Kingine vile vile tunaposoma Lulu wal Marjan, ninayo hapa katika hadithi ya 110, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda mbinguni, sikiliza kilichotokea. Mtume sallallahu aliwakuta mbinguni Adam, Idrisa, Musa na Isa, yani Yesu na Ibrahim. Hakuthibitisha makazi yao yalivyo, isipokuwa alieleza kuwa alimkuta Adam katika uwingu wa dunia na Ibrahim katika uwingu wa sita. Anas amesema Jibril alipopita pamoja na Mtume Muhammad kwa Idris alisema karibu mtume mwema na ndugu mwema. Idrisa amemuita Mtume Muhammad ni ndugu. Tukienda katika jambo la kufata, akauliza huyu ni nani? Akamjibu huyu ni Idrisa. Kisha akapita, kisha nikapita kwa Musa, akanikaribisha huyu Musa, akanikaribisha mimi Mtume Muhammad. Musa akanikaribisha akasema karibu mtume mwema na ndugu mwema. Musa anamuita Mtume Muhammad ni ndugu yake. Kisha huyu ni nani? Akauliza, akajibu huyu ni Musa. Kisha nikapita kwa Isa, naye Isa akanikaribisha, karibu ndugu mwema na mtume mwema. Nikauliza huyu naye ni nani? Akajibu huyu ni Isa. Isa yani Yesu akamuita Bwana Mtume Muhammadi, huyu ni ndugu yangu. Aya za kuonesha ndugu ziko nyingi sana. Kwa hiyo unaposema kwamba ndugu ni wale waliolengwa wa Israeli, utakuwa umekosea, kwa sababu ingelikuwa hivyo Mungu angesema nitatoa nabii katika ndugu zenu miongoni mwenu. Neno miongoni hakuna. Alisema ndugu zenu, ikiwa na maana kwamba ni ndugu zenu nyinyi wote wa Israeli, ndugu zenu. Ismaili alikuwa na watoto wawili, Isaka na Ismaili. Watoto wa Isaka wanaita watoto wa Ismaili ndugu. Watoto wa Ismaili wanaitwa watoto wa Isaka ndugu. Kwa hiyo Mungu aliposema katika ndugu zenu, alikusudia ndugu zao nje ya Israeli. Hiyo ni jambo la kwanza. Tukienda katika la pili, katika hapa hapa kwenye undugu tu, ili uthibitishiwe uone kabisa kwamba hakukusudia hivyo. Kuna andiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, tusomee hapo. Samahani, katika kitabu cha Yeremia. Tusomee kitabu cha Yeremia 5 mstari wa 4.
Yeremia sura ya 5 aya ya 4, Biblia inasema hivi: ndipo nikasema, hakika hawa ni maskini, ni wajinga hawa, maana hawajui njia ya Bwana wala hukumu ya Mungu wao.
Mstari wa 4. Naam. Naam.
Mstari wa 5, nitawaendea watu wakubwa, nami nitasema nao, kwa maana hao wanaijua njia ya Bwana na hukumu ya Mungu wao.
Aha. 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 Ndiyo. Ndiyo.
Bali hawa kwa kuwa nia bali hawa kwa nia moja wamelivunja nira na kuvikata vifungo.
Hiyo ni kitabu cha Yeremia.
Ndio
Wana wa Israeli mmekataa, mmepinga. Kwa hiyo mimi na waacheni nyinyi, naenda kuongea na wakubwa zenu. Na wakubwa zenu. Bimaana hapa Mungu alichokuwa na kilenga, waliokuwa wanalengwa hapa kutokea kuwa nabii mfano wa Musa ni wakubwa wa Musa. Alafu utajua sasa ni wakubwa gani, kwa sababu hata wana wa Israeli walikuwa na wakubwa na wadogo, lakini wakubwa wanaolengwa hapa ni wakubwa wa kabila la Israeli lote. Nitaenda kuongea nao.
Kama Mungu ataenda kuongea nao, bimaana atapana unabii. Kuongea Mungu bimaana ni kutia unabii kwa nabii. Sasa tunaendelea katika andiko hilo, tuone kilichotokea ni nini. Twende 6.
Mstari wa 6. Basi kama hiyo simba
Samahani, ruka 13 mara moja.
mstari wa 13, hiyo hiyo 5:13.
Ndiyo.
Na manabii watakuwa upepo, wala neno lake halimo ndani yao, basi ndivyo watakavyotendwa. 14. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama, nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
15.
15.
Angalia, nitaleta taifa juu yenu litokalo mbali sana,
Ni taifa litakuwa juu yenu kutoka mbali sana.
e nyumba ya Israeli, asema Bwana.
Endelea.
Ni taifa hodari, ni taifa la zamani sana,
Endelea. Ni taifa hodari. Ni taifa la zamani sana, sio wana wa Israeli ambao ni wakubwa zenu. Ni taifa la zamani sana. Twende.
taifa ambalo hajui lugha yake,
Rudi tena, taifa ambalo
taifa ambalo hujui lugha yake,
hujui. Kumbe watatumia lugha tofauti na Kiebrania. Inamaanisha kabla ya Kiebrania kulikuwa lugha nyingine iliyokuwepo, kwa sababu kitabu kinasema ni taifa la zamani ambalo nyinyi lugha yao hamuifahamu. Twende kitu.
wala huyafahamu wasemayo.
Unaona bana, lugha yao ni ya zamani na hamjui hiyo lugha wanayoisema, hamyajui, ikiwa na maana kwamba kabla ya Kiebrania kutoka kwa Eberi kulikuwepo lugha nyingine tofauti na Kiebrania. Kiebrania ilikuja nyuma kutoka kwa Eberi. Kwa hiyo hawa ndio Mungu anasema nitaenda kusema nao, na hao ndio wakubwa zenu. Wakubwa zenu maana yake ni ndugu zenu, ikiwa na maana kwamba aliyelengwa hapa ni ndugu za wana wa Israeli tofauti na ndugu baina yao. Malizia.
16. Podo lao ni kaburi wazi, ni mashujaa wote pia. 17. Nao watakula mavuno yako na mkate wako ambao iliwapasa wana wako na binti zako kuula.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Watakula makundi ya kondoo na ya ng'ombe, watakula mizabibu yako na mitini yako, wataiharibu miji yako yenye boma uliokuwa ukiitumainia.
Sawa sawa. Ruka 19 mara moja kwa muda.
19 inasema tena itakuwa mtakapouliza, Bwana ametutenda mambo haya yote kwa sababu gani?
Mungu anajibu.
Ndipo utakapowaambia, vile vile kama ninyi mlivyoniacha mimi na kuwatumikia miungu mingine katika nchi yenu wenyewe, ndivyo mtakavyowatumikia wageni katika nchi isiyo yenu.
Inatosha. Kwa hiyo hapo inaonekana ni Mungu anawacha wana wa Israeli, anaenda kwa ndugu zao ambao hao ndugu zao ni wakubwa zao. Ismaili ndiye aliyezaliwa wa kwanza kwa watoto wa Ibrahim, wa pili akakuwa ni Isaka. Kwa hiyo Ismaili ni mkubwa kwa Isaka. Watoto wa Ismaili ni wakubwa kwa watoto wa Isaka. Kwa hiyo Waisraeli ni wadogo kwa Waarabu. Kwa hiyo kama Mungu anasema naenda kuongea na wakubwa zenu, bi maana naenda kuongea na ndugu zenu Waarabu. Hiyo inamalizika. Sasa vigezo vyote ambavyo umetoa vyote vinakwenda tofauti na malengo ya Kumbukumbu la Taurati 18:18. La kwanza umesema haikukuwa kimwili, lakini wewe mwenyewe umetoa vitu vingi vya kimwili hapa. Vitu vingi vya kimwili umevitoa hapa. Kwa hiyo ukiingiza kimwili ni wewe mwenyewe, ukiingiza kiroho ni wewe mwenyewe. Ukishasema kwamba alienda kuwatoa, hiyo tayari ni kiroho, kwa sababu ni kitu ambacho kimefanyika live na watu wanakiona. Kawatoa Misri, unalinganisha na Yesu. Yesu alitoa wanani Misri? Kwa hiyo zungumzia kitu ambacho unafahamu nacho, ndugu yangu. Unataka kulinganisha Yesu ametoka Misri na Musa alitoka Misri. Hebu fikiria, Musa alitoka Misri na watu gani? Musa alienda Misri kwa maana ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli na kundi lote lizima akalitoa Misri akaingia Kanaani. Yesu alitoa wanani aliokwenda kuwakomboa Misri ili ulinganishe na Yesu? Unapachika kwa sababu ya kulinda imani, lakini jambo ulilozungumza si kweli. Kitu kingine umezungumza, umesema hivi. Umesema eti Biblia imeharibiwa. Mbona mnasema kwamba imetabiri Muhammad na mnasema imeharibiwa? Hivi kweli hiyo nayo ni hoja? Mbona nyinyi mnakuwa mnathibitisha kwamba Ukristo umekubalika ndani ya Qur'an na huku mnasema Qur'an ni kitabu cha shetani? Yaani zungumzia vitu vya kimsingi, tunataka hoja zenye kuwa na mashiko. Kutabiriwa na kitu kibaya au kitu kizuri si tatizo. Ukisoma 4, 5, 6 Mathayo, Shetani kamtabiri Bwana Yesu kwamba alitabiriwa kwamba atatokea, Mungu atamlinda, Mungu atamuinua, Shetani alimtabiria. Unataka kuniambia kwa kuwa shetani alimtabiri Yesu kwa namna ilivyoandikwa, inakuwa Yesu si nabii wa kweli kwa sababu katabiriwa na shetani?
Kuna vitu vingine si vya kuleta kwenye mdahalo wa kielimu. Vile vile unaongelea unasema kwamba ulisema kwamba Musa aliambiwa atoke Misri, hilo tumelizungumzia. Umesema kwamba Musa alibatizwa na Yesu alibatizwa. Kwa hiyo Musa ni mfano wa Yesu. Wapi Yesu aliambia watu mubatize kwa maji? Tunajua kuna andiko ya Wakorinto wa kwanza 10 ambao ulitegemea kwamba Musa na manabii walibatizwa kwenye bahari. Lakini hebu ingia kule usome sasa, Musa alibatizwa kwa maji? Mungu aliachanisha bahari, wakavuka kwenye mchanga. Unataka kuniambia walibatiza mchanga? Kama walibatiza mchanga, nyinyi wa Kristo mnabatiza kwa nini? Toa sasa andiko, Yesu naye akawaambia mbatize kwa mchanga, kwa sababu Musa hakubatizwa kwa maji. Na Ukristo umesimamia kwenye maji. Usilinganishe hapa, hakuna kwenye Yesu alisema jamani mbatize kwa mchanga. Musa aliingia akapita kwenye mchanga. Andiko hilo liko wazi katika Kutoka 14:22. Liko wazi. Usilinganishe hapa, hakuna ubatizo wa maji hapa, na hakuna Yesu ambako alisema jamani na nyinyi mbatize kwa mchanga. Kitu kama hicho hakuna. Vitu vingi umeongelea, sitavitaja vyote. Vile vile unasema kwamba Musa alianzisha kanisa na Yesu vile vile alianzisha kanisa. Kwani kanisa unaichukua ni kitu gani? 16:19 Matendo ya Mitume inasema kwamba fulani watu wawili wanasalimu kanisa. Tuisome andiko, tusomee hapo 16:19 Matendo ya Mitume, alafu niingie kuweza kuvunja hiyo hoja.
16,
Hakuna mfano wa Yesu kabisa hapa kama ulivyokuwa umetoa, hakuna. Ni wewe tu fikra zako ndio umepachika hapa kwamba Yesu ni mfano. Vitu vyote ulivyoviongelea haviko kabisa wala havilingani na malengo ya Kumbukumbu la Torati kama Mungu alivyokuwa amemwambia Musa. Soma 16:19 Matendo ya Mitume.
16, 19 Matendo ya Mitume, nasoma kwa jina la Yesu. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu.
16, 16, 19 Matendo 16:19.
16, 19.
Naam.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Nimekosea tena?
Samani, ni Wakorinto wa kwanza, ni Wakorinto wa kwanza 16:19.
Au okay. Kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ile ya 16 mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Kitabu cha kwanza cha Wakorinto 16:19, nasoma kwa jina la Yesu.
19.
Makanisa ya Asia wa wasalimu. Akila na Prisila wa wasalimu sana katika Bwana, pamoja na kanisa lililoko ndani ya nyumba yao.
Inatosha. Inatosha. Unaona bana, makanisa wanawasalimu. Kwani unafikiri ni jengo? Kanisa ni watu. Unaposikia Musa alikuwa katika kanisa, bimaana alikuwa katika watu. Popote kwenye utakwenda, so utakuta watu. Kwa lugha nyingine unaweza ukaita kanisa. Hapa tu sisi tunavyokusanyika hapa tayari ni kanisa. Kwa hiyo hauwezi ukalinganisha hapa, kwa sababu neno kanisa liko katika jamii, katika jumla ya watu wote. Mtume alikuwa katikati ya watu, bimaana alikuwa katika kanisa. Yesu alikuwa katikati ya watu, bimaana alikuwa katika kanisa. Kwa hiyo linganisha kitu ambacho kwa huyu hukipati, lakini kwa huyu utakipata. Kwa hiyo viko vingi ambavyo ndugu yangu kazungumza hapa kutaka kuonesha kama Yesu ni mfano wa Musa. Naenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume uliotoa katika 3:22. Nataka uanzie 22. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3, naanza na aya ya 22.
Naona acha hiyo kwa sababu naona nabaki na dakika 5-4. Niingie katika kitu cha kimsingi.
Ndio
Sawa. Hakuna mfano wa Musa kwa Yesu ambayo uliotoa, lakini sisi tunajua Yesu ni mfano wa Adam, Wakorinto wa kwanza 15:45, si mfano wa Musa. Sasa Mungu aliyemwambia Musa, nitatoa nabii miongoni mwa ndugu zao, ye mwenyewe atumalizie, atoe mzizi wa fitina. Tusifikirie sisi, mimi ima wewe. Tunataka tusome katika kitabu cha 36, 33:10. Soma kitabu cha Kutoka.
kitabu cha Kutoka. Niliandaa Wakorinto hapa, samahani.
Naam.
Kutoka 36
Kutoka 36:10, 33:10.
30 au 34:10.
Naam, sawa sawa. Twende kazi.
Kutoka samahani, ngoja nirudi tena.
Acha mimi nisome.
Soma kabisa kule.
Wala hajainuka tena katika Israeli nabii kama Musa, ambaye Bwana alimjua uso kwa uso. Huyo ni Mungu. Israeli hakuna nabii mfano wa Musa, hakuna. Tunasoma kitabu cha Hesabu 12. Hesabu 12:6 mpaka 8. Hesabu 12:6 mpaka 8.
Hesabu 12:6 mpaka 8, nasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
Huyo ni Mungu anasema, akiwepo nabii kati yenu. Mungu anawaambia wana wa Israeli, akiwepo nabii atakayejitokeza katika nyinyi wana wa Israeli, mimi Mungu nitajifunua kwake katika maono,
nitasema naye katika ndoto.
nitasema naye katika ndoto.
Mstari wa 7, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Lakini sio kama mtumishi wangu Musa. Mungu hapa anakataa. Israeli nzima hakuna mfano wa Musa.
Neno kama alipo, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa,
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, manake hawatakuwa sawa na Musa.
yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Mstari wa 8, kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa fumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona.
Inatosha. Ndo maneno hiyo. Mungu anasema hivi, akiwepo nabii kati yenu, kati yenu wanani? Wana wa Israeli. Mimi nitasema naye kwa ndoto, nitajifunua naye, lakini kwa Musa hapana. Yaani wanaachanisha kabisa, hakuna nabii mwenyewe atakuwa na utume kama Musa, hakuna. Tofauti kabisa. Yaani wewe pachika unavyoweza kupachika, fananisha unavyoweza kufananisha. Mungu anakataa. Israeli hapata tokea nabii kama Musa, hayupo. Lakini nabii mwenyewe atatokea, Mungu atasema naye kwa ndoto na vinginevyo, lakini sio kama Musa. Lakini sasa sikia Qur'ani 73:15 nimalize. Qur'ani 73:15.
Iko
Qur'ani 73:15. Qur'ani 73:15. 73:15 Qur'an. Kuna baki dakika ngapi?
2.
Sawa.
73:15 Korani.
15 Qur'an.
Hebu muongezee kidogo hapo dakika tu na ili niweze kufungua nipate ile 73
15.
73:15. Mstari wa 15 unasema hivi: hakika sisi tumekuleteni mtume aliye shahidi juu yenu kama tulivyompeleka Musa kwa Firauni.
Inatosha. Kwa mujibu wa Qur'an, mfano wa Nabii Musa ni Mtume Muhammad. Hiyo ndizo hoja tunazozitaka. Wewe usisemi wewe kwa kufananisha. Kuna baadhi ya tu vitu tudogo tudogo kwa Musa utaipata kwa Yesu. Lakini angalia mifano mizito ambazo zilikuwa zinahitajika, sio uto tu mifano. Alafu mifano mingi kati ya Yesu na Musa vinaachana. Hiyo kwanza Qur'an imethibitisha hilo. Na wewe ungetoa mfano. Alafu ile Matendo ya Mitume uliosema kwamba Petro anathibitisha kwamba huyu ndiye Yesu, si nitaigusa kwa sasa, nitaigusa nitakaporudi tena kwa mara ya pili. Ndio nitaigusa kukwambia kama labda ulisoma haukupatia katika kusoma. Lakini ukisoma Musa aliwakomboa Israeli kutoka Misri katika utumwa. Mtume naye Muhammad aliwakomboa kutoka utumwa wa Arabu kutoka pale Maka. Hii ni mfano, ndio vitu vya kuongelea hivyo. Cha pili, Musa aliachana na mama yake bado mdogo. Lakini Yesu hakuachana na mama yake. Yesu hakuachana na mama yake, alienda Misri akiwa na mama yake. Lakini Mtume Muhammad aliachana na mama yake bado mdogo. Mama yake alikufa, mtume akabaki mdogo, akabaki mwenyewe mtoto. Hapa ni mfano wa Musa. Lakini kwa Yesu hapana. Musa vile vile alihama bila mama yake, na Mtume Muhammad alihama kutoka pale Maka kwenda Arabuni bila mama yake, alikwenda mwenyewe kama vile Musa alivyohama mwenyewe. Hii ni mfano. Vile vile ukisoma hapa katika kitabu cha Musa, vile vile alipewa kitabu cha sheria, lakini Yesu hakupewa kitabu cha sheria. Injili si kitabu cha sheria, lakini Mtume Muhammad alipewa kitabu cha sheria. Hapa ndio mfano, kama ulivyokuwa unasema hapa tunahitajia vitu vya rohoni, ndio vitu vya roho hivi, ndio mifano inayokwenda sambamba. Musa vile vile aliruhusiwa kufanya vita, lakini Yesu hakuruhusiwa kufanya vita kwenye Injili. Huu ndio mfano wenyewe uko halisi. Utume wa huyu unafanana na utume wa huu. Usikurupuki kwa malengo kutaka kupinga kitu ambacho hakina mashiko. Vile vile Musa alikufa kifo cha kawaida, Lakini nyinyi mnadai kwamba Yesu alikufa kisha akafufuka, lakini Mtume Muhammad naye alikufa kifo cha kawaida. Kwa kumalizia, Musa aliteka miji na Mtume Muhammad aliteka miji. Wapi Yesu kateka miji? Vile vile Musa alioa, Mtume Muhammad alioa. Yesu katika utume wake hakuwahi kuoa. Kwa hiyo mifano ni mingi ya Musa na Mtume Muhammad. Kwa hiyo hapa kuna vigezo vingi vinavyothibitisha, na wewe tunataka uje hapa thibitisha vigezo ambavyo vinakwenda sambamba na maandiko. Vinginevyo ninaviacha na ninajua kwa nini ninaviacha, nitakuja kuvizungumzia baada ya kutoka mara ya pili.
Ile ile Kumbukumbu 34:10, alafu ile hesabu ile ile, hata
Asante.
Shukrani sana bingwa kutoka Kongo, Mwalimu Kesedee.
Hesabu 12:6 ile ukirudi hesabu ile, Mungu anatofautisha namna ya kuwafunulia manabii, sio hakutakuwa na nabii namna ya kuwafunulia, huyu anaongea naye uso kwa uso na wale wengine kwa ndoto.
Kilikuwa ni kipindi kizuri kabisa Mwalimu Kesedee akitoa uthibitisho wake kwamba Mtume Muhammad ametabiriwa katika Biblia. Zilikuwa ni dakika 20, lakini tunakuja dakika 15 zingine za summary.
Hesabu.